Kwenye one on one na Lulu Diva, Diva Divana, Sex Diva. Mambo vipi?
Poa poa.
How do you feel?
I'm cool.
Hongera kwa mziki mzuri.
Ah, asante sana, asante sana, shukrani.
Ukiona kila siku unatoa hit, how do you feel?
Yani jamani, namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania pia. Yeah. Yeah.
Kuna DM zozote ambazo zinakuja kwa ajili ya kukupongeza kwa ajili ya mziki mzuri ambao unaofanya?
Sana, nashukuru sana. Watu wamekuwa wakini. Saa zingine naweza kaona sijibu kwa sijibu, lakini naona sema vitu ni vingi tu, DM ni nyingi, lakini naona and I appreciate.
Huu mwezi kidogo unaonekana kama hauko kwenye moods sana sana, hauna mizuka kama yule Lulu Diva ambaye tulimtegemea. Tatizo ni nini?
Sijui, lakini mimi naona niko sawa, sema tu nimekuwa tu sensitive kwa sababu ni mwezi pia, kwanza tuko kwenye mwezi mtukufu, tuko kama mara nyingi tuko kwenye funga, na pia ni kipindi ambacho pia nimeshare feelings zangu. Unajua unapo share feelings zako ndo unavyokumbuka vitu vingine. Kwa hiyo nimeshare feelings zangu na jamii kuhusiana na
nyimbo ya mama.
Yeah.
Mama imebase katika true story. Labda tuanze, idea ulikuja nayo mwenyewe au kuna mtu alidraft akakwambia akakuletea propose kwamba Lulu Diva unaweza kufanya kitu 1 2 3 na kikapokelewa vizuri katika jamii?
No, ni idea nime nani mwenyewe. Hamna mtu ambaye anaweza kuniambia na wakati mimi mwenyewe ndo naona. Ila mimi ndo nilimpa idea na nilimpa hadi maneno mtu ambaye anaandika nyimbo. Ameniandikia Wise. Yeah, shout out to Wise. It's a nice jam.
Yes, natamani kujua mama mapokezi yake katika the platform zote. Watu wamepokeaje?
Watu wamepokea vizuri sana. Nyimbo naisikia, hata mwenyewe nikipita mtaani nasikia watu wanapokea vizuri. Mi bwana, mapokezi ya watu yameni surprise sana. Pia watu wamekuwa na picha tofauti kwa sababu watu jua wamejengea kwamba Lulu anaimbaga nyimbo za design fulani tu. Kwa hiyo nilivyokuja katika upande huu nimewa surprise pia watu. Yeah.
Chakula cha mama huwaga unapika mwenyewe au kuna dada wa kazi ambao umewaajiri kwa ajili ya kumwandalia chakula mama?
Huwa natengaga muda katika weekends, labda Jumapili, naweza nikaeka Jumapili ni siku ya kumpikia mama. Lakini hata weekdays kama niko free nampikia mamangu, na hata dada wakiwa wanapika nikiwa nyumbani lazima ni test chakula kabla mama hajakula. Hiyo inanisaidia kujua chakula mama ampikiwa design gani na chakula je atakipenda. Sasa mamangu kuna vitu hapendi, kuna vitu anapenda. Kama mamangu sio mpenzi wa wali kabisa, hali wali hapendi. Hata umpikie wali hali. Ukimpikia nyama ya ng'ombe hapendi. Kwa hiyo nakuaga tu makini hivyo. Na hata kama nikirudi usiku lazima niulize, je, mama leo amekula nini, mchana kala nini, asubuhi, yani hivyo. Na nimeweka ratiba. Kwa hiyo ni rahisi kufuatishwa. Inafuatishwa tu kwamba siku fulani anakula hivi, siku fulani, kwa sababu tayari kashakuwa mgonjwa na staili yake ya kula na vyakula vyake. Yeah.
Mwezi mmoja uliopita ulizindua bucha, ni bucha, yes? Ni kama mini supermarket fulani hivi ya kinyamwezi sana. Na mule kuna nyama nyama nyingi, na leo pia umeniambia kwamba mama hapendi nyama. Zile nyama uliweka kwa lengo gani?
La kufanya biashara. Si lengo la kufanya biashara jamani. Ali Mama Lulu, lakini nikiuza wateja wanakula. Na sio kwamba ali nyama za dukani kwangu, yani ali nyama ya ng'ombe yoyote. Hata mbuzi ali. Yaani anakula nyama ya kuku, samaki. Ndio nyama, vitu vyake hivyo.
Hongera pia.
Asante.
Wakati unaingia kwenye music industry kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa na kuface, au kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanakuongea Lulu Diva hajui kuimba, Lulu Diva yuko hivi na hivi. Hiyo ilikuwa na kukata kwa kiasi gani?
Sana, ilikuwa inanikata sana kwa sababu wewe unaweka effort, unaweka nguvu zako, unaweka hela, unaweka sijui muda, unaweka sijui, afu unakuja tunasikia mpumbavu mmoja anaanza kusema hajui. Niga nimekesha, sijalala, Usingizi ulivyokuwa mtamu, lakini unaacha kitanda, unaenda unakesha studio, bado unakesha kwenye kurekodi, kushuti video. What if kuniambia kwamba hivi, sawa umejitahidi, lakini hebu ongeza juhudi kwenye 1 2 3 4 5 6, kuliko tu kiniambia hujui hata mtoto shule akiwa hajui kitu na unaona kabisa kwamba kuna kitu hapa anafeli. Ukimwambia tu we nalo jinga, we hujui, unafikiri atafaulu. Lakini ukimwambia mwanangu sawa, lakini kuna mahali unakwama, yani mfanye hiki na hiki na hiki, atafanya vizuri mtoto hatari. Lakini sasa sisi mtu tu anarupuka rupuka tu anaongea vitu vyake, ilikuwa inanikata sana kiukweli. Lakini kwenye kusemwa, haijalishi unasemwa nini, ndio vinakutengeneza saa zingine. Hata silaumu sana. Ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui pia.
Yeah, Professor J Line. Tukirudi nyuma kidogo, ulifanya interview na moja kati ya show moja ambayo ni XO Show. Katika vitu ambavyo uliviongea tena kwa hisia kali zaidi ni kuhusu watu walivyokuwa na kuchukulia kipindi kile unafanya kazi bar. Umeona? Watu wengi walikuwa wasanii ambao ulikuwa unawahudumia walikuwa wanakupotezea, walikuwa nakubeza, walikuwa nakufanya nini na nini, wanakuchukulia poa. Na baada ya kuingia kwenye music industry ulikutana nao naamini. Je, walikuwa nakuchukulieje baada ya wewe kuona sasa yule ambaye tulikuwa tunamdharau kipindi kile sasa hivi amekuwa kwenye line na anafanya vizuri kwenye music industry?
Mimi kiukweli kama kipindi kile nilivyosema ni kwamba nilikuwa naumia, walivyokuwa wanasema Bamedi sijui alikuwa anafanya kwanza ni correct point, nani, yes. Mhudumu sio Bamedi. Bamedi ni nini?
Labda tukuulize wewe kidogo.
Mimi nimesema, nyinyi ndio mmesema Bamedi ni nini, na wauliza Bamedi ni nini? Maana Bamedi ni nini? Kuna waiter, waitress. Umeshindwa, mhudumu wa kike, mhudumu wa kiume. Finish. Unamuita mwenzio Bamedi, Bamedi wapi? Yaani hiyo ni mbaya sana. Kwanza mimi niseme, mimi nimesomea hotel. Nilikuwa nafanya kazi hotel pale JB Belmont ambayo iko Posta.
Mjini kabisa.
Ndio hivyo bwana, katika kutafuta maisha. Kwa nilivyosomea hoteli nikapata kazi pale, nikafanya kazi pale. Ofisi ikawa imeenda sivyo sivyo ndivyo, wakaamua kuifunga. Kuifunga, wana ofisi yao nyingine ambayo iko Mlimani City ambayo ni restaurant. Sio bar, ni restaurant. Bar ni ya pembeni ambayo ni samaki samaki.
Yeah, sure.
Ambayo samaki samaki na Chicken Hut ni karibu. Mimi nilikuwa nafanya kazi Chicken Hut. Tulikuwa ni restaurant tunauza chakula, lakini pia bia walikuwa wanauza. Kwa hiyo mtu akiwa lakini main course ilikuwa ni chakula. Ila wao walichokuwa, kwa sababu ukiulizia bia unapata, basi alikuwa ni barmaid. Sawa. Na hiyo hainiumi mimi zaidi. Inaniumiza tu pale kwamba sawa, wewe msanii, kioo cha jamii, unaniita mimi Lulu kwamba nilikuwa barmaid. Si kwamba unanikosea mimi tu au unaniumiza tu mimi. Mimi naweza nikachukulia sawa kwa sababu kusemwa ni kawaida. Yes, lakini kuna ule dada ambaye au mama ambaye anasomesha watoto wake, analisha familia yake, ambaye anajiendesha maisha yake kupitia ile kazi ya unavyomwambia, na wewe ni msanii ambaye ni kioo chake cha jamii, anakuangalia, ni shabiki yake. Afu anakusikia unasema tu barmaid tu mara, aliyekuambia kwamba kila barmaid ni malaya ni nani? Mwingine ni anafanya kazi ya kuuza baa, lakini ndo analisha familia yake, ndo anasomesha watoto wake. Wewe unamhitaji mwenzako barmaid tu ni muuni, unasemaje tu hivyo, unarupoka rupoka. Kwa hiyo inabidi tuwe tunafikiria. Mimi sijajiangalia tu mimi. Mimi nimeangalia na watu wengine. Of course mimi sikuwa mbarmaid wala sikuwa muuza baa, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi hoteli, nilikuwa nafanya kazi kwenye restaurant. Na kila mtu ana mapito yake. Mario alikuwa fundi gereji, haya. Mbona msemi? Sijui nani Diamond alikuwa alisema alikuwa anauza mtumba, sijui alikuwa anafanya kazi kwenye nani, kwenye sheli. Hivyo ndo vinamfanya mtu anakuwa na hasira ya maisha. Kwa hiyo watu wasituseme kwa kupitia mapito yetu ya nyuma, mtu anaanza kukujaji. Jackie mwenyewe alikuwa anasema hata afichi wao pa maskini ya Mungu. Alikuwa anasema jamani, mimi nilikuwa nauza sabuni, natembeza sabuni hizi wanasema promotion. Alikuwa anafanya promotion za sabuni.
Yeah.
Hivyo ndo vinamfanya mtu anakuwa na hasira ya maisha na vinamtengenezea. Ukimwona mtu amepitia hayo maisha hayo, alafu amefanikiwa kwa kidogo tu, lakini hajajijenga, ndo mseme. Lakini kama anajijenga, anajali familia yake, anaangalia maisha yake, anadili na maisha yake, wewe unamsema wewe ndo mpumbavu, wewe ndo chizi, mwenda azimu, mjinga. Yaani hivyo. Kwa mimi sio malaika, sijashushwa, sijafanya nini. Kweli nimepitia.
Kuna ukweli asilimia ngapi kwamba mziki wako ndo umesababisha mama awe katika mazingira mazuri hadi sasa hivi?
Asilimia nyingi sana bana. Nyingi. Muziki umenifanya nimepata yani kuna opportunities zingine ambazo nilizipata labda ningekuwa sijulikani nisingeweza kuzifanya nikiwa na mama. Kwa hiyo muziki una asilimia zake na kuhangaika kwingine pia kuna asilimia zake.
Mtu akiwaambia kwamba akiwaambia huyu bwana katika kutoboa kwake kote ni anadanga, how do you feel?
Wewe una risiti zangu za udanganyi? Au unasema wewe una risiti zangu? Alafu unajua bana, acheni kukuremisha maisha. Maisha yanabadilika. Mimi saizi uongelei tu, huwezi kuniambia saizi eti ni mwana. Kwanza ninaweza nikakupiga tena wewe mwenyewe mtangazaji hapa sasa hivi nitakutibua na kupiga na mawe nikufumue. Wewe unaniambiaje mimi nadanga? Unaniona kabisa nahangaika. Natoa nyimbo zangu each and every day. Nimefungua ofisi yangu, nimefungua saluni, bado nimefungua saizi foundation ambayo inasaidia kina mama ambao wako mtaani. Bado unaniambia mimi nadanga? Wenyewe mna kichaa? Au kwa sababu tu ni mwanamke naona hivi? Ni kwa sababu labda tu ni wa correct. Ni kwa sababu siwaambii magumu ninayopitia. Mnaonaga tu kwamba nawaonyesha tu zile good side zangu.
Picha.
The other side ya Lulu Diva hamuijui. Mngekuwa mnaijua wala msingekuwa mnasubutu kuongea hivyo. Mimi nashangaa na lala naamka nakuta vitu vimeandikwa, vitu vya kijinga. Jamani, kwa tunahangaika, maisha ni magumu. Maisha yale ya mtu tena amekaa anaongwa hela, sio sasa hivi. Labda kama kuna watu wanaishi maisha hayo bado. Lakini kwa mimi, haki ya Mungu hapana. Hata huyo mwanaume wa kusema ananipa hela sina. Sina mimi jamani, sina. Jamani sasa sijui hata watu wafanyeje.
Sasa hivi Diva yuko single.
Kwa kujitakia. Yaani narudia
Lakini DM za kutakwa nyingi sana. Calls.
sijafuatiliaga. Yaani mimi nikionaga tu kama kwanza ile DM sasa mimi kwa sababu moyo wangu anaipotezea. Moyo dili nao wewe. Mimi saizi na dili na kazi.
Kila mtu adili na moyo wake.
Yaani kila mtu adili na moyo wake. Mimi saizi sitakuwa busy kudili na moyo wa mtu na kati moyo wangu una vitu vingi bado nahitaji. Ni ujinga.
Yeah, okay.
Yes, alafu isitoshe pia at this point mimi kwa umri wangu, nafasi yangu, maisha yangu, familia yangu haviniruhusu mimi kudate for fun. Yes, yani kudate tu ni kwamba tumedate, tumekuwa wapenzi, tunapostiana, tumemaliza. No, I'm not that person. Yani kwa umri wangu ulipofikia na kwa jinsi ambavyo nilivyo na kwa jinsi ambavyo nahitaji na future ya maisha yangu ninavyoiona, nimeshatoka kuwa msichana naelekea kuwa mwanamke. Kuna tofauti ya mwanamke na msichana, kuna tofauti ya mwanaume na mvulana. Kwa mimi level yangu ninavyojiona kwenye usichana naondoka.
Hapo hapo kwenye usichana na collect dot kwamba kuna interview ambayo ulifanya ya ukamzungumzia Marioo kwenye video yake ya Mama Amina kwamba ile video budget yake haijawa hivi na hivi, then Marioo akaja akareply akafanya naye interview moja akakujibu kwamba Lulu Diva ni mchumba tu.
Umenielewa? Sasa nyinyi
Mimi nitaongeeje na mchumba? How do you feel mtu anakuita wewe mchumba na wewe sasa hivi unasema wewe ni mwanamke na hutaki tena hayo masuala ya usichana usichana na uchumba?
ndio maana nakwambiaje, wewe mimi na Marioo wanataka kutugombanisha tu hapa kwenye interview yako. Ila mimi nimeshasema kwamba mimi bwana, hapa tulikuwa tunaongelea mambo ya mapenzi yangu na mahusiano yangu. Huyu Marioo hata na nyimbo yake Mama Amina kashatoa nyimbo nyingine.
Yeah, sure.
Wewe tena unaanza kusema nyimbo ya Mama Amina. Mama Amina ishapita. Ameshatoa nyimbo yake nyingine. Unataka tuongelee tena Mama Amina. Jamani, unataka kurudisha stories za zamani?
Lulu Diva ni mchumba au ni mwanamke ambaye anahitaji mtu sasa hivi?
Sasa hiyo ni wewe unavyoniona. Unavyoniona mimi ni mchumba au ni mwanamke? Alafu utaamua kuniita katika jina gani hapo? Wewe kama mwenzako ameniona ni mchumba, alafu mfuate leo muulize Lulu ni mchumba bado au ni mwanamke?
Au kashatoka?
Mimi na Marioo ni watu na washikaji, ni tunataniana.
Na okay.
Kwa hiyo sasa kama nyinyi wakiwachanganya, mimi kitu kizuri ambacho nilicho nacho, Wasanii wengi wa kiume Bongo ni washikaji zangu, kwa sababu mimi na ball sana na watoto wa kiume. Yaani ni kwa sababu gani? Nahitaji positive minds. Yaani nahitaji, sio kwamba watoto wa kike hatuna negative, nani positive minds, lakini mara nyingi tunakuwaga na zile negatives. Yaani tunakuwaga na vile saa zingine ni waoga, saa zingine ni hivi. Kwa hiyo wanaume wakogo strong. Kwa hiyo napendaga nikiwaga niko nao na ball nao inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni matani, kutaniana ni vitu vya kawaida. Wanatanianaga huko Twitter mpaka unaweza ukasema wanataka kupigana hao watu, lakini kumbe ni wako kwenye matani. Kwa hiyo hata mimi saa zingine unaweza kuongea kitu lakini naongea katika uhalisia, lakini katika hali ya utani, kwa sababu yule mtu nina utani naye. Kwa hiyo na hata na yeye sichukulie tu kwamba kaniita sasa ni mchumba sasa Marioo atanitambua mimi ni nani, hapana. Kwa sababu hata mimi naweza kuongea chochote nikamfikishia ujumbe, lakini pia nikawa nimemtania at the same time. Kwa hiyo hivyo hapa tunachoongelea ni mahusiano yangu, ni kwamba mimi sasa hivi jamani sitaki mahusiano ya kuchezeana, kuanza kupendana tu kwenye Insta. Kwanza mimi utakuja kumuona mwanaume wangu wote nimempost. Wataendelea kuguess kama wanavyo guess na mimi wala sina habari. Yeah.
Na moja kati ya interview ambayo alifanya dada mmoja ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwako, alifanya
Wizi nakaribia hapa.
na Amigel na akaeleza kwamba katika vitu ambavyo Lulu Diva anavipenda,
Dakika 0. Nimechelewa kwenda.
mpenzi wake akiwa anakuja nyumbani au mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye, mtoto wa kiume, huwaga anapenda sana huduma zake zote azifanye yeye, kupika, kufua na nini. Hii ina ukweli asilimia ngapi?
Hivyo mfanyakazi ni nani?
Mfanyakazi mmoja hivi alihojiwa na Amigel ya.
Of course yes, mimi nikiwa kwenye mahusiano huwa napenda kama mwanamke tu majukumu yangu niyachukue hivyo. Unajua sisi ni watu, mimi ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo sisi kule kwetu tumefunzwaga tu kwamba hata mama au mkuti eti chakula amepika dada au nguo ya boxer ya baba anafua dada wa kazi. Hapana. Kwa tumekulia katika misingi hiyo. Kwa watu wanapokuwa na mahusiano, kwa sababu bwana tukiwa kwenye mahusiano tunadanganyanaga sana. Kwa hiyo unahisi yani hili penzi langu kama sijaolewa basi ni kwa unajua kabisa kwamba hapa mimi naishi na mtu wangu. Na mimi mpaka nakuwa na mahusiano na mtu
Unajua kwamba mahusiano kama sijaolewa.
basi na katoto. Baba wa mtoto.
Okay, natamani kujua pia urafiki wako na Wema.
Kwa lazima uishi vizuri. Na yani na sio kwamba ni hivyo tu. Yaani unapokuwa na mahusiano, mimi siwagi na mahusiano eti kwamba napita. Yaani tukiwa na mahusiano, yani ni kwamba tuna mahusiano. Sio kwamba tena mimi ningekuwa ni mtoto wa kiume ningesema napita. Mimi mtoto wa kike napitaje? Kwa hiyo ninapokuwa mtu anapokuja kwangu, mwingine anaweza kaa anakuja kumbe anarudi tu nataka nipite zangu hapo. Mimi moyo wangu nikauweka hapo, kajipikisha, nikafanya nini hivyo.
Hapo yakapita.
Lakini japokuwa sijawahi kuwa na mahusiano na mtu akaja akaa amepita. Naongelea mfano. Kwa mimi ni mwanamke ambaye nimeshafundwagwa kwetu. Nikiwa na mahusiano yangu basi vitu ambavyo kama mwanamke nitavijali. Na sio kwamba mahusiano tu, hata mama yangu ninapokuwa nyumbani, nguo za mama, chakula cha mama ni mimi nahusika kukifanyia kazi. Mimi ndo nahusika nipike, mimi ndo nahusika nifue nguo za mama. Ndo tumelelewa hivyo, maadili yangu ndo yako hivyo ya.
Kuna video Snapchat nyingi sana zilitembea Instagram. Wewe na Wema Sepetu mko kitandani sijui na nini, mna kama urafiki fulani ambao wa kinyamwezi sana hivi yani. Lakini hatujawahi kuona mkiwa labda, lakini pia ongera pia kwa tamthilia. Hatujawahi kuona wewe na Wema Sepetu mkiwa katika tamthilia moja. Huo ushikaji wenu ukoje?
Mtangazaji,
Huo ushikaji wenu ukoje?
Mimi na nani?
Na Wema Sepetu. Na Wema.
Yaani ni ushikaji tu kama ulivyokuwa na mshikaji wako. Labda tu kwa sababu nyinyi hatuwajui ndio maana hatuoni ushikaji wenu ukawa umeball kiasi hicho. Lakini hamna ushikaji mwingine wote zaidi ya huo. Sisi ni washikaji ambao tunapendana sana. Pia ni wifi yangu jamani, au mmesahau?
Yeah.
Yeah.
Ule uwifi bado upo kwenye damu.
Wifi haufi. Mtu na mpenzi wake wataachana, lakini wifi haufi. Yaani mtabaki tu kwa ni mtu na wifi yake, wifi mtu na wifi yake. Mimi namuitaga my forever we. Yaani ni wifi yangu siku zote. Idris na Katika maisha yake namjua yule ndo mwanamke ambaye alimpenda. Na Wema katika maisha yake najua yule ni mwanaume mmoja wapo ambaye ashampenda.
Yeah, okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda sana kwa Wema?
She's real. Very real. For real. Yani Wema ni real. Yani yuko real. Yani anaga kupindisha. Hata ukitaka kumpelekea faili kama alijarudi kwa mwenyewe kaburi. Wewe nimesikia umenisema, yani anaga kupindisha. Yani una uhakika kasema hiki, basi na yeye atamuuliza kwa nini umesema hiyo mfanye? Na kama kitu kakiona ni kibaya, Lulu, why umefanya hivi? Akiona kitu changu sio aanze kuniongelea, hey, jamani Lulu mimi sipendi tabia yake, atanichana, Lulu mimi sipendi hiki. Kwa nini unafanya hiki? You deserve better. Yani una hivyo. Yuko real, yani anaishi maisha yake kwa kweli, yeah. Labda tu mjaji mtu kwa nini anaishi maisha yake, lakini mtu mimi nadhani it's good mtu akiishi maisha yake. Yeah.
Okay, la mwisho. Kwenye wimbo wa mama mwishoni umemtaja Mama Samia, Mheshimiwa Rais, lakini pia umemtaja Mama Dangote. Natamani kujua kitu gani special ambacho umekiona kwa Mama Dangote then mpaka ukamtaja.
Mheshimiwa Rais ana present wamama wote marais. Mama Lulu ni mamangu mimi. Ummy Mwalimu ana present mawaziri wa kina mama wote. Mama Dangote ana present wa mama wasanii wote. Anaomba funge mlango niondoke.
Jamani, tushamaliza na Lulu Diva kwenye 101. Asante.